Si kila chozi linalodondoka linamaanisha msiba, na vilevile si kila chozi linakaga na uzito mbele ya Mungu, na kila jambo lote tunalopitia linakuwaga na sababu yake. Uyatima umetuachia madonda pasipo matibabu, na hizo ni moja katika nyakati ngumu tunazopitia duniani. Uzito wa imani yako mbele za Mungu ndio uponyaji wako.
Hatua ya kupoteza baba na mama ilisababisha tuishi kwa shida hapa duniani, mimi na kaka yangu aliyekuwa na ulemavu wa kutokuona. Nilijaribu kufanya kazi yote iliyojitokeza mbele yangu ili tu mkono uende kinywani na kulipa nyumba ya watu, na macho yetu yalibaki yakitazama mbinguni kwa kusubiria kukumbukwa na Mungu.
Wise? Wise? Kaka, samahani, watu walikuwa wako wengi ndio maana nimechelewa, lakini maji nishakutilia ndani, unaweza ukaona. Twende.
Salumu mdogo wangu, mboni zangu kutokuona ndo zimenifanya kupoteza malengo na kuelewa uzito wa utamu wa uhai. Natamani ningekuwa naona ili niweze kusaidia hizi kazi ndogo ndogo ambazo unazozifanya kwa ajili yangu. Kwa nini Mungu umeniumba hivi?
Kaka, bado hujapoteza malengo.
Na niko hapa sababu yako.
Salumu mdogo wangu, muda mwingine namlaumu Mungu. Natamani ningepata nafasi ya kusoma ili niweze kukusaidia kwenye kazi zako ndogo ndogo unazozifanya kwa ajili yangu. Natamani nikuone na si kukugusa tu, lakini imani wewe mdogo wangu ni mzuri.
Kaka, nisikilize. Mungu anakuona. Kama jinsi alivyoweza kupatia neema kwa duniani, ndivyo hivyo itakuja kutokea siku utakuja kuona. Naamini muda wako mwafaka upo. Nakuomba, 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 nakuomba. Usinungunike tu kwa sababu yako.
Mdogo wangu sana. Kwa nini? Kwa nini nimezaliwa hivi? Kwa nini? Mungu, unazo sababu za kuniumba hivi, lakini lini nitaona? Lini nitaona ubora wa nchi yangu? Lini nitaona uzuri wa nchi yangu? Mungu wangu.
Kaka, nakuomba. Mimi naamini muda wako mwafaka uko, utakuja kuona. Mungu wetu anaweza. Muda wako uko, nakuomba.
Ah, Waizi.
Ah, salama.
Sasa hizi ndo. Ah, Waizi. Mbona unamwaga mayai yote chini sasa?
Nimemwaga?
Umemwaga yani yote. Yaani hapa mtakula nini sasa leo?
Ah. Mimi nifikiria kwa yanadondokea kwenye kikombe.
Hapana Waizi, mtu kama unafanya kazi unatizama vizuri japokuwa unaona. Yaani umemwaga yote sasa leo saa 6 hapa naona paliki.
Salumu leo.
Yaani hata unga ushakuwa tayari afu unaharibisha mayai yote unamwaga chini.
Sijui Salumu utamwambia nini mimi.
Sasa utamwambia nini? Wewe mwenyewe mtu mzima anaona kama mwenyewe macho uone afu ampatia mayai uvunje wewe. Salumu. Wewe Salumu.
Oh. Ah, Raymond.
No.
Muda mlo mimi sitaki wageni. Eh? Wise.
Yaani sioni hata kama mlo hapo utatimia leo.
Tunakuwa tunafanyana makusudi sasa Wise. Sasa ndio unafanya nini sasa Wise? Maji wewe ishachemka, wewe unamwaga maji. Tena mimi nilikuelekeza, unafanya vitu gani sasa tuko tunafanya sasa? Hapa tutasonga vipi sasa?
Lakini Salumu, huyo mtu ikizani namjua vizuri sana, ni mtu asiyeona. Alafu isitoshe unampatia kitu kama mayai.
Nilimuelekeza nikamwambia kikombe hichi hapa, unatoa hapo unavunja pesa.
Salumu, siku zote shindano huyu hawezi akatumia uzi kwa kuingiza katika shindano.
Sasa shindano huu tuna nani vipi sasa? Tufanye na makusudi sasa, haya maji tutafanyisha nini hapa sasa?
Salumu. Tusonge tu tule.
Tusonge tu tule na utalia nini sasa ugali wenyewe? Utalia nini? Sikia sasa, maji yote unatia chini.
Samahani sana mdogo wangu. Yote yanasababishwa na mboni zangu kutokuona. Jaribu kuvuta hasira zako. Mbona mambo tu ya kawaida haya? Eh? Salumu, nisamehe.
Utashinda nayo sasa.
Salumu, kwa Salum mdogo wangu, mimi nimechoka. Huko tunapokwenda hatufiki ni wapi? Lakini
Wise. Toka nyumbani nilikwambia pamepatikana kazi na ndio tulio kwanza tunaenda. Wewe nikwambia baki nyumbani, umekataa, unataka kunifuata. Sasa nifika hapo unaweza nilia njaa. Sasa mimi nitafanya nini?
Hata kama mimi nimeshahisi njaa na mimi siendelee kwenye safari yako. Kwa nini hivyo?
Fanya hivi, fanya hivi. Acha nikutafutie cha kukula, sawa? Subiri hapa na kiasi cha kukula kisha tunaenda safari, sawa?
Salumu. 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 Salumu.
Ndio jinsi historia yangu ilivyo.
Pole sana.
Asante.
Nasikia historia yako imenigusa kabisa. Ila usijali. Utakuwa sawa.
Oh, Brenda, my darling. Pole sana yaliokukuta. I'm so sorry, nimepata kwamba umepata accident. Oh, nothing happened to you? You feeling okay? Yeah. Everything is fine? Oh, I'm really, really sorry. Okay.
Daddy, hapa ni pesa yako. Sawa?
Baba? Oh, marhaba, hujambo? Unajisikia vizuri kidogo?
Shukuru.
And nothing really big happened to you? I'm really sorry about what happened to you. You know, accidents sometimes happen, you know. I am really, really sorry, but you look like you really in pain. I'm so sorry. I'm really, really sorry. But you know what? I've got something I need to take care of, and I'll be back soon, okay? I'm really, really sorry, yeah?
Daddy.
Yes? Yes, darling? Okay. Jisikie uhuru, feel free. Hapa uko nyumbani, hakuna matatizo, tuta take care of you, yeah? Okay. Sisi? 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 Hujambo? Haya, huyu kijana huyu hakikisha kwamba ameoga, amekula na amepumzika vizuri, kwa sababu unasikia tena kwamba alipatwa na accident na accident ilikuwa kali sana, kwa hivyo msaidie kadri itakavyowezekana, okay? Thank you very much.
Fanya haraka.
So I will see you later, yeah? I'm in the hurry.
Okay, bye then. Sister, I'm so sorry. Are you very fine? I thought that there is something bad which happened to you, but I'm sorry.
Yeah, I'm okay.
Wow. Oh, bro, you're welcome. Feel free. Yani hapa nyumbani, yani kuwa huru kabisa. Ya, karibu sana.
Ah, asante.
H.
Ah, yeah. Sure. Okay.
Salum. Jisikie uko huru, jisikie kama uko nyumbani. Na kuhusu kaka yako mimi nitakusaidia kumtafuta. Usijali.
Mama, tulia kwanza. Mimi nipo kwenye biashara yangu. Unaona biashara yangu ilivyosambaa?
Sasa kwa nini?
Nisikilize hata maneno. Mama, unaona sasa hapa mjini mimi nitaishije bila biashara hii? Watoto zangu wananitegemea.
Chukua, chukua, chukua. Haya, mwache kuja.
Eh. Siku nyingine wewe makini.
Tusimamia yako. Fimbo yake iko wapi?
Dada, ni kwamba sioni.
Sasa wewe kutekeleza biashara ya watu.
Dada, vitu gani? Sikukulipa.
Angeenda kwa kulala.
Sikukulipa. Sikukulipa.
Haya, ondokeni sasa.
Niondoke kwa nini? Kwani mpe?
Ondokeni, mmeshaniharibia siku.
Haiwezekani. Sikukulipa mimi.
Mmeshaniharibia siku.
Sikukulipa. Mpa franga yangu.
Dada, dada,
Sasa mnasubiri nini kuondoka?
Haiwezekani, haiwezekani.
dada,
Au nianzishe timu?
Haiwezekani, haiwezekani kumpa mwenzako.
Haya, ondokeni sasa.
Hapana, siendi.
dada,
Sikukulipa mimi faranga.
usilipizi ubaya kwa ubaya. Sijafanya kwa dhamira yangu. Mama, asante kwa kitendo ambacho unachokifanya. Mungu akulipe kwa wema ambao unaofanya. Kwa nini sisi vipofu tunanyanyasika? Kwa nini sisi watu ambao tusiokuwa na kitu tunanyanyaswa?
Asante sana mama.
Pole baba, pole baba, fanya subira. Pole babangu, pole, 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 pole.
Acha yako yeye.
Yaani wewe ukanishinda sisi.
Ah, mtakuwa mnafuata mimi bana.
Yego. Aha, rutandatu. Muri mwebwe ninda rushobora.
Jewe.
Fizo na Roriro barashwanye kubera ivyo.
Oya reka. Ndagubisa gatanu ngaho.
Kawaida jewe no mahera uno munsi ndayarya.
Oya na uzoyatwara.
Uno munsi ndayarya iminsi yose mwama munjya.
Ah,
Ehe ngiyo urabe n'iyindi.
None we kila ku mwanya uvuga amahera yatwara.
Ngumanja ngumanja.
Tume nafi.
Na mambo vipi?
Safi kaka.
Fresh kaka. Wazima.
Naona mko mshughuli.
Ewana.
Ah, nilikuwa nataka niwaulize.
Barabara.
Tuko tafuta kijana mmoja anaitwa Wazi, ana mandevu na ni kipofu. Sijui kama ya ana mandevu hivi, mfupi mfupi.
Wise. Mandevu. Mbona wenye mandevu ni wengi sana.
Sana. Kwa hii barabara kweli. Kweli sisi hatumjui.
Okay, asanteni.
Haya, pia na wewe asante. Asante. Safari njema. Kaka, ule mtoto amezingua sana, ananiuliza pale. Sifikiri kama ni mimi ananiuliza.
Ewana, mimi mwenyewe nimemtizama tu hivi. Yaani mimi namuona roho inatoka. Sio wewe peke kidogo. Mimi nimemcheki tu hivi kidogo. Nikasema safi kabisa. Mrembo.
Ushausikia ule mziki wa tetema?
Kwa sababu tuulizia nini?
Eh?
Kwa tuulizia nini? Kumbuke tena.
Wala hata mimi aliniingia hata akilini ba.
Zisemea nini hizi pesa za viazi?
Viazi.
Tunakula viazi kila siku. Kila tunakula viazi.
Manake vinakukifu.
Vinanikifu. Jana viazi, leo viazi.
Sawa. Sawa kama vinakukifu sasa nunua mihogo.
Mihogo tumekula juzi hapa. Tumekula juzi.
Manake unakuwa na kiburi sasa.
Mimi siwezi kula mihogo kila siku bwana. Tukua na wewe ndo kaemee.
Mama Pendo. Manake si faranga 2000 haiwezi kaimea.
2000 tamea nini? 2000.
Sikaimea.
2000 haziwezi emea.
Mtoto mlezi ni wako.
Haziwezi emea kitu.
Sawa basi tutakula basi sasa usiku.
Hii kazi ni bora unaiacha sasa. Eh? Hii kazi ni bora unaiacha.
Unadharau kazi yangu. Yeye babangu alinifundisha.
Inanilisha, haina faida na mimi, ni bora unaiacha.
Twende sasa kunyumba. Tutaonana.
Twende wote sasa.
Twende wapi?
Nimeshachoka na haya maisha. Unajifanya tu unafanya kazi. Tunakula vibaya, tunaishi vibaya. Ni bora tunaanza tunakaa nyumbani sisi wote. Kwa nini wewe unapenda kazi lakini unashindwa kunihudumia? Wana upendo na mimi, wana upendo na mimi kabisa. Hata kunigusa. Sasa mimi naongelea njaa, unanionyesha ule juu anisaidie nini?
Twende tumsaidie.
Naongelea njaa, unaniambia tumsaidie. Tumsaidie nini? Ona sasa urofa wako. Unaona sasa? Hauna akili. Ona sasa, anakuhusu nini?
Twende msaidie.
Nini anakuhusu? Anakuhusu.
Eh?
Anakuhusu.
Twende msaidie mwenzetu.
Unanipotezea. Mwizi huyo, mwizi huyo. Ndio mbinu zao wanafanyaga hivyo. Mwizi huyo.
Asema kwa mwizi. Anatolea macho ni mwizi kweli.
Piki. Na laiti nchi yetu ingekuwa na watu 10 kama nyie, na imani hadi mbele za Mungu ingekuwa na haki, na umaskini usingejenga kambi katika nchi hii ya Burundi. Na washukuruni sana, na Mungu awalipe kwa mambo yenu. Namkumbuka mdogo wangu,
Na vipi kuhusu mdogo wako?
sijui wapi alipo, maana nakumbuka kuna sehemu aliniambia nimshindikize. Kuna mtu anataka kwenda kuonana naye. Tulikwenda, tulikwenda, Lakini cha kushangaza imefikia nafasi nikasikia njaa. Nikamwambia mdogo wangu mimi nimeshahisi njaa. Alichonambia nisubiri aende kumtafutia chakula. Nimeendelea kusubiri mpaka nimechoka. Muda mwingine najihisi tu kwamba mdogo wangu kanikimbia kwa sababu ya wingi wa matatizo ambayo nampa. Mdogo wangu kachoka, wakati ni jukumu lake la kunilea mimi. Yuko wapi mdogo wangu? Uko wapi?
Basi basi basi.
Niache na nani mimi mdogo wangu?
Nisikilize sasa nikwambie. Wala usihofu. Unanisikia? Hapa tutakusaidia kutafuta mdogo yako. Na Tutakusaidia kweli.
Kweli? Asante sana.
Na kingine kitu. Tutaishi pamoja hapa.
Tutaishi pamoja?
Sasa
hapana. Unasahau sheria za nchi zinavyozungumza. Tena inasemekana ukisema uishi na mtu ni mpaka uende kwa nyumba kumi. Sasa uko naye kwa nyumba kumi hapo.
Ataishi hapa. Ndio unakuwa na roho mbaya lakini.
Sio roho mbaya, ataishi hapa vipi sasa?
Bana, utake usitake ataishi hapa. Unaona kama wewe unadhani kama tutamsaidia
Hiyo ya kuishi hapa aje, ataishi hapa aje. Tutamtafutia mdogo wake kisha aende.
Tutaishi naye huko. Mbona unakuwa na roho mbaya?
Sio roho mbaya.
Bana, utake usitake ataishi hapa. Ndio analipa franga ya nyumba. Ndio analipa franga ya nyumba. Unatumika wewe, unalipa franga ya nyumba. Ataishi hapa. Baba, ingia. Sema. Na nitakusanzia nguo.
Salumu. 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 Kulikoni brother?
Hakuna kitu.
Kwa uhuru brother wangu. Mbona hivyo lakini?
Hakuna kitu.
Oh, bro, be free. This is your home also. What's wrong? Yaani hapa nyumbani sio na tabu yoyote. Be free for sure.
Asante.
Kwa uhuru brother. Hii ni familia yenye amani. Kikae kuna sema hata kikae yaje.
Kwa huru kabisa.
Brother, sisi tuko tunaelekea village market mara moja. Yeah. We Famba!
Oi.
Famba, fungua gate, open the gate. We are going right now.
Mzee wangu ni afadhali nimekuona.
Vipi tena?
Kweli asema manake tushachoka tushangaika.
Na nini?
Manake huyu kiana iko na mdogo yake. Sasa balipoteana. Tena naoni ni kipofu.
Walipoteana ngambo gani?
Manake sijui kweli, sijui. Alituambia sema mbarabara walipoteana mbarabara. Sasa hivi tu tunamtafuta tunamkosa mdogo yake.
Kwanza kijana unamfahamia?
Tulimlokota.
Na baada ya kumlokota?
Tukamleta kunyumba, tukamhifadhi tu kunyumba.
Sasa anakwambia alipoteana ndugu yake. Mtamjuaje na yeye haoni, ni kipofu?
Sasa njoo tatizo sasa kwenye iko hapa.
Huyu kweli ni kipofu?
Kipofu kabisa mzee, huyu kipofu kabisa.
Haoni kabisa.
Haoni kabisa, haoni.
Sasa atamtafutaje ndugu yake na yeye haoni?
Hapo sasa ndo tatizo sasa.
Na mtamuelewaje kama ni mrefu, mfupi, mwembamba au mnene?
Shida sasa kwenye iko. Shida. Hapa sasa ndio kwenye kwa shida sasa mzee wetu. Unaweza kutusaidia kweli?
Na ni kazi kubwa sana hii.
Sana.
Hapo kijana. Kijana kipofu.
Ndiye mzee.
Ndugu yako maumbile yake unafahamu?
Mzee.
Naam.
Ingawa siwezi nikamwona, lakini nikimsikia sauti naweza nikamjua.
Kweli?
Na hata jina anaitwa Salumu. Nisaidieni kumtafuta mdogo wangu.
Insha Allah, tajitahidi.
Kama hichi hapa tukiongea kitakuuzi. Ni kuhusikana na yule ndugu yako. Kiukweli kabisa tumefanya jinsi yote kumtafuta, hatujafanikisha. Na unajua tumetumia pesa nyingi sana. Tumetumia muda mwingi sana kumtafuta lakini hatujafanikisha. So mimi ni kama vile nguvu zangu zimeishia hapa. Lakini ningependa tuendelee kumwombea Mungu. No, Salome, acha kulia. Naomba usilie. Mungu atasaidia. Basi mimi niko chumbani.
Mpenzi, unatuma mboga?
Basi hizo ni saa 6 hii.
Mpenzi, ndo napika.
Oh.
Mambo.
Hii ni kawaida yako.
Na wewe? Basi acha nikusaidie.
Chuma chuma pale. Chuma mzuri mzuri.
Baby, unaanza vituko.
Inakwambia hapa clip hivi kuna inanisene.
Bwana nyanyuka basi. Mimi nitailisha kukuchuma hizi mboga.
Hapana hapana, chuma. Nisaidie juu nasikia.
Sasa wewe unavyonisukuma sukuma unahisi nini?
Hapana, ni chacha. Ni chacha kweli. Chuma chuma.
Ah.
Chuma chuma.
Ile sisi zinatosha baby.
Sasa kuenea mie wewe.
Yes, tutachanga na dagaa.
Utakula hapa.
Eh.
Uleta za dagaa?
Baby basi bwana tu.
Twende. Sasa mimi naona kitu chambue pale. Twende mpenzi wangu, nilikuwa nakukumbuka.
Ah, mimi pia mpenzi.
Sasa mama mzima sasa.
Mama, sasa mbona unakaa bila hujaleta chombo tuchambue mboga?
Ah. Chambua mzuri nakuwa na miba hivi.
Ah, baby, mimi nipo makini. Usijali.
Mimi nakonga moto.
Haya.
Wewe chambua chambua hapa, naenda konga moto.
Sawa.
Sweet. Kama nilikuita hapa, nilikuwa nataka kutambulisha. Huyu ni rafiki yangu. Hivi tunaishi naye hapa. Sasa usikuwe na hofu.
Sawa baby, sawa.
Jina lake Wise.
Haya.
Wise. Hata kama mwenyewe.
Baby, nafurahi kwa kufahamiana naye, ila mimi sina muda. Acha niende kwanza nyumbani.
Kene, mbona kama sauti ya dada yako naifananisha?
Hamna, sio yeye. Baby, baadaye nitakupigia simu kwa hiyo.
Sasa Mpenzi wangu yule.
Mbona kawahi kuondoka?
Njoo sasa sio labda mishi.
Sawa.
Alienda wapi? Nani alienda wapi? Mhudumu.
Sawa.
Ulikuwa wapi?
Kwa mkasi nyingine.
Unataka bibi yangu tu niko kimbia. Niletea sasa.
Sasa shashia nini?
Sasa tu sasa mimi kutuma sasa mara tu nataka nifaiteni.
Sawa.
Mimi nakosa franga.
Yaani sikiliza, hapa mjini hatukuja kucheza.
Mbona mimi sina franga lakini chukua basi nakula vitu basi mimi uniache basi mimi niende.
Sasa ukisharudisha hichi chakula che kiliingia tumboni nacho.
Na nikupatia nitakurudishia.
Sitaki kuharibiana siku saa hizi. Sitaki kuharibiana siku. Toa pesa.
Sina franga. Nisamehe basi mimi.
Nataka
Oh. Mais, qu'est-ce qui se passe ici? Toi, tu te bats avec les clients. Il y a quoi?
Yaani kaja hapa kaomba chakula, tumempa chakula, kashiba, kajaza.
Mais, c'est pas normal.
Eti amepoteza pesa.
Toi, tu crois ici, c'est un orphelinat. C'est un lieu purement professionnel. Si t'as pas d'argent, tu n'as pas le droit d'entrer ici.
Sijui yuko na kama ananikamata sasa vile mtu mwenyewe kwa sababu vile mteja.
Alors, qu'est-ce que t'es venu faire ici? Non, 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 écoute, donne l'argent. Ici, on a juste besoin d'argent. T'as déjà mangé. Alors.
Si ndio yuko ananikamata, tupokee kwanza huyu ndio ananikamata mubaya.
Mais si. Mais c'est quoi? C'est quoi? Donne l'argent. Moi, j'ai juste besoin de l'argent. Comme tu vois ici, c'est un milieu purement professionnel. Alors, tu ne peux pas entrer ici sans argent. Tu dois avoir l'oseille.
Tuko tunakimbizana sasa milima chambo chako kweli. Tunakimbizana sasa milima.
Non, écoute.
Haiko nikamata mubaya wakati.
Je vais appeler la police. Donne tes pièces. Donne tes pièces. Tes pièces.
Sina pesa. Wewe si ndio ndio kanikamata.
J'ai dit donne tes pièces. Je vais appeler la police. Écoute.
Nikamate mubaya mimi kwa mtu.
Ici, on n'est pas ici pour faire des blagues. Comme tu vois, c'est un milieu professionnel. On fait ici, c'est du genre commerce, c'est un restaurant. Alors, si tu crois ici, c'est à l'église où on fait des actions de charité, des trucs de grâce. Donc ici, c'est pas comme ça.
Tuko tunagombana tunapambana sasa vile milima kweli. Nisamehe basi lakini mimi. Tuko tunadansi mimi na yeye.
Alors, non, écoute. Je dis appelle la police.
Sina franga. Kweli sina franga.
Qui donne d'abord ses pièces.
Hapa polisi bwana ndio basi kunyuma basi nende angalia kama napata franga.
Toa pesa wewe.
Qui donne ses pièces. Donne tes pièces. Tes pièces d'identité. J'ai besoin de tes pièces.
Nipatie pesa yako, usikii?
Pesa mimi mbona mimi hata sina hata kama ndio pesa.
Donne! Sinon, j'appelle la police. Ah, mais c'était...
Ah, salo.
Raymond, baba vipi brother? Kuna nini hapa bro?
Yaani huyu jamaa kaja kala kashiba kulipa imekuwa tabu.
Ah, ndio naona unataka mzoe roho. Kani pesa ngapi?
Oh, écoute, s'il ne veut pas donner l'argent, moi j'appelle la police.
Okay,
Parce que comme je t'ai dit, quand j'étais engagé ici, je t'ai dit, alors donne l'argent. C'est bon, donne l'argent et puis vous dégagez. Moi ici, je ne fais pas de blagues. Comme vous voyez, si moi je suis en... Ouais, alors vous pouvez dégager. J'ai plus rien à foutre avec vous. Dégage. Dégage. Mais c'est quoi ça?
mabaya.
Que ça soit pour la dernière fois. Parce que si ça se répète sur la deuxième fois, moi je vais te chasser du boulot. Moi ici, je ne fais pas de blagues. Et ça, tu sais, quand j'étais engagé ici, j'étais bien clair. Alors, je crois que tu m'as bien compris.
Brother, bosi wako ni mkali. Raimo.
Ama kweli sio kutana ni
Baba. Baba! Eh?
maisha yamekuwa safi.
Baba. Lakini bosi wako ni mtu mbaya anaongea sana.
Yaani baba hapa naishi ni mbali.
Vipi maisha bro?
Shukuru Mungu.
Unatumikia hapa?
Hapa hapa ndo maisha.
Maki bro kuliani tena.
Kikweli hata mimi vinakuwa naita watu wananifulia muda mwingine.
Ah!
Bro, yaani wewe maeneo gani?
Tena wewe ulileta chakula pale.
Mimi nimeona hizi KP, yaani sikukutambua bro.
Hata mimi sikuangalia hivyo nakwambia wewe unakwaweza nipotezea muda kumbe kwa ni wewe mtu wangu.
Yaani nimeona tu KP mabadiliko nimeona ni yote, sikufikiria hata kama unaweza kuwa hivi.
Ah, Mungu mkubwa mtu wangu.
Ama kweli watu
Bora hata sisi kwa kazi wana tuko wote hapa. Mimi nitakuwa nakuja hapa mtu wangu, njoo tu ya kwanza mimi nafika hapa.
sisi kaka. Haya ndugu yangu.
Poa poa bro. Baridi bro.
Peace ndugu.
Ah, kapreshere.
Naweza.
Kaka. Samahani kaka. Kuna mtu anakuja hapa nyuma. Ndio.
Yuko.
Yuko hapa nyuma anakuja.
Ni mie baba.
Huyo.
Ah.
Habari.
Salama.
Napaswa kukuheshimia.
Ndio ndio. Okay, asante.
Kweli.
Haya.
Asante.
Sawa, asante.
Haya.
Habari.
Mzuri baba. Bana maana yake nilikuwa nakuchunga ile saa. Ile saa yenyewe walitaka sina nikumbuka. Ile saa walikuwa nikamata mubaya pale kwa ile restaurant.
Nakukumbuka. Pole sana. Pole sana kabisa. Pole sana.
Na vile vitu ndio hivi vile vyakula.
Unaipeleka vipi?
Napelekea rafiki yangu. Napelekea rafiki. Napelekea rafiki yangu naenda kule kusosi nikamuima.
Ah. Ah.
Sasa baba, nataka nikushukuru kwa kuona jinsi nilikuwa nilipoteza faranga baba.
Ah. Hapana, kitu cha kawaida ile. Ah, haina shida, haina shida.
Kweli.
Kile ni kitu cha kawaida mtu unapaswa kumfanyia mwanadamu mwenzako. Hakuna tatizo.
Kweli merci.
Unaitwa nani?
Naitwa Koko.
Mimi naitwa Salum. Yeah. Okay, nashukuru.
Sasa unaishi wapi?
Ah. Mimi naishi Charama. Ah, barabara 11 Kumaira 2. Ndio basi naishi namba 32.
Manake Charama iko huko.
Hiyo hiyo.
Ngambo tu ya Kinama.
Ngambo ya Kinama unaacha Kinama na kisha Charama.
Acha Charama. Fasi kwenye wanaita Kumaira abiri.
Inafunga Kumaira 2.
Barabara Sasa nikikuja pale kukusalimia ni makosa?
11. Ah, hakuna tatizo. Namba 32 tu.
Kweli umenisaidia sana baba.
Haina shida.
Watamataka ni pale kwa ile restaurant.
Ah, haina shida.
Sawa.
Ukiwa na matatizo yoyote, karibu.
Ndakuya baba.
Sawa sawa, asante sana.
Nitakutafuta.
Haina shida.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini baba, samahani, haina baridi kwa sababu nimekunywa.
I know, don't worry, Sissy. It's okay. I'll be fine with that.
Sawa sawa.
Hello? Hi, darling. How are you there? You okay? Everything is fine? Yeah, here we are fine too. Yeah? About the children? Yeah, they are fine. It's only a little bit things we had here. Our Brenda had a small accident, a very, very teeny weeny accident. But they're both fine because it wasn't really, really major, major accident. Yeah. Yeah, no, I don't think so.
No. We didn't need to go to the hospital because I called someone and then he took care of everything at home. Yeah. The guy is fine. And then after that, Brenda tried to explain me about his situation. Yeah, and then I saw that it is better to help him so he can stay with us for a little while until he feel better. Then after that, I don't know what is going to happen. We will take care of whatever happened. We'll be doing okay. How's yourself there? No. Don't panic about that. Brenda, she's fine. She's absolutely fine. Yeah? Okay. No, that is fine. I myself, I'm all right. Yeah, then the business is going okay. Very soon I will come back there, but I'll make sure our children, they're fine before I come there. I'm not going to change any plan or anything. The schedule is still the same, yes. Okay. Yeah, take care of you, sweetheart. And I will see you in America, okay? All right. Okay, bye. Call me anytime when you want to know something, okay? Okay. Bye-bye. Bye.
Dad.
Yes.
Hebu nakumbuka.
Nakumbuka nini?
Hoja ndio tuahidi. Wewe ulituambia kama leo utatutoa weekend.
Nikaahidi hivyo mimi?
Jana wewe ndio ulituambia.
Seriously?
Yeah, I'm serious. Mimi ndio sisi umetuambia jana.
Did I promise you that?
Yeah.
I don't think so, but niko na shughuli nyingi sana na ziko necessary kwa sababu
Ah, mimi nimeshajiandaa, uliniambia kama vile leo hii utatubeba sisi wawili.
kweli.
Yes, Dad, he is right. You said that you're gonna go out today. That's not fair.
Did I say that?
Yes, you said so.
Nikawaahidi kabisa we were gonna go out.
Yes, umetuahidi, Dad.
Ndio ulituambia jana.
Niko na kazi nyingi sana.
No, Dad.
It doesn't matter, but today is our day, you know that.
And what I'm doing is really important. It's very good things for you.
We know it's important, but even it's so important, you know that you are your children.
Is that true? Did I promise you I'm gonna take you out?
Yes.
Okay, you know what? Just give me a minute. I'll finish here, then we're gonna go out, okay?
Ah, Dad.
Yes.
I just say we're gonna go out.
You're gonna delay.
I'm not going to delay. I'm going to take just a few minutes and then I'm gonna go with you.
Fine.
All right?
Yeah. Right.
Okay.
Namkutana Salumu.
Ha?
Salumu.
Ha?
Salumu.
Ha?
Salumu.
Sa ha sa ha sa ha ha halu.
Eh.
Ha ha ba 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 ha ba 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 ha ba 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 ha ba ha ba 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 ha na ha ga ha ga ha ga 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 ha ga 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 sa halu hululu humu.
Mimi namtafuta Salumu.
Sa ha sa ha sa ha sa ha sa lu hu.
Nishamtafuta ngambo yote nishamkosa.
Ah ha ha ba ha ba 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 ha ba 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 ba. Hakuna hana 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 hana.
Na aliniambia kama naishi hapa. Mimi ni hapa hapa ndio kwenyewe ameniambia hapa hapa. Ni
Da ha da ha da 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 ha ga.
Mimi basi mimi naambia basi kwenyewe basi anaishi kama unamjua. Sasa mimi unanifukuza na wakati mimi aliniambia kama anaishi hapa hapa. Na aliniambia kama anaishi hapa hapa, mimi sitoki hapa sasa. Tuheshimiane. Mimi namtaka Salumu, sitaki wewe. Ukinivuta na kuonesha. Hapana. Naenda basi.
Famba. Famba.
Hana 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 na hana ha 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 mu boss.
Unaongea na mtu gani hapo?
Guna hana hamu Nata hata ta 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 hata ta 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 hata ta ta hata ta hata ha ufuta ngo sa hasa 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 halu hu hu humu
Mruhusu aingie.
ke sa ha ha ha.
Karibuni.
Jambo.
Jambo.
Namtafuta Salum.
Salum. Okay, karibu. Unasema unamtafuta nani?
Salum.
Ah, okay, msubirie hapo. Na samahani kwa kuwa sikuingiza ndani. Wanafanya usafi.
Hakuna shida.
Asante. Salum! Salum! Salum!
Naam. Aha, mambo vipi? Karibu. Wazima?
Basi.
Ya, ulipajua?
Sasa nilikuwa nishakizimia hapa huyu nani wenu huyu.
Nani? Ah, baba.
Huyu bwana.
Ya. Ingia tu.
Asante.
Ah! Niambie sasa. Eh.
Nilikuwa sasa.
Dada. Samahani. Ah, anaitwa ndio kijana nilimsaidia kwenye ration fulani, nimpiaga pesa, alikuwa alipoteza pesa.
Karibu sana.
Sawa mama, nishakaribia. Lakini siku ilikuwa mtihani wa nguvu.
Pole sana, usijali. Jisikie uko huru.
Nishakaribia mama.
Kama uko tayari unaweza kusogea kuchukua chakula cha mchana.
Lakini hapana. Juu niko na mwenzangu kule.
Sawa basi, nakusubiri.
Mimi nakumbuka.
Subiri kidogo.
Sawa sawa.
Ah, ndio dada yangu hapa.
Dadako tumbo.
Eh, dada. Karibu sana, ndo hapa. Mimi kama utarudia tena rafiki yangu.
Yeah. Sasa wapi?
Chukua hii hapa nikusaidie.
Asante baba. Mimi naenda sasa.
Na usiogope siku nyingine, karibu sana, hata mwenzako akiwezekana kumleta.
Niko na naye. Sawa mama, hamna shida.
Sawa Koko.
Sawa. Sawa Salum.
Na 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 na
Ni pesa nijipitie yangu.
una
Salum.
Kuna binadamu wana roho ngumu kweli. Hata kumhurumia mtu inakuwa kesi.
Ni kweli unachokisema, na siku zote dunia haijavaa koti, bali imevaa sisi watu ili iweze kutufundisha. Wale wasiopenda kusamehe wenzao na kuwasikia, ila ipo siku na wenyewe pia atawatokea. Kwa nini watu tusiowaelewa? Kwa nini tusisamehe?
Sauti yako inafananisha.
Asante. Si unajua dunia hii watu wawili wawili.
Gabi, usifikiri mimi nakudanganya. Tizama bibi yangu.
Aoni. Aoni.
Masiara.
Aoni kweli.
Ha? Unaitwa nani?
What is? What is?
Salum.
Coco.
Salum.
Naona ule msaada nilikusaidia ilikuwa ni njia mojawapo mimi kuja kukutana na kakaangu. Nashukuru sana kabisa kwa kweli.
Unaona tulimlokotaka. Alikuwa tu na nani anaanguka tu juu mimi niliwamo sana viatu. Ile kazi nilikuwa naipenda sana sasa nikapiga macho hivi. Nikaona ni anaanguka. Kumbe ilikuwa ni njaa. Ndio tukafika tunaona tumpatie nafasi tu ya kuishi pamoja. Nilikuwa na mwenzangu tu. Umeshaona? Sasa ndio akaniambia kama story. Asema yeye alikuwa na mdogo yake, nini na nini. Kumbe njoo wewe, na nashukuru Mungu.
Kuna nafasi kwenye tulikuwa tunaenda, nilikuwa nimepata kazi. Sasa tulikuwa tuko njiani, ghafla tu akaniambia, mdogo wangu mimi nasikia njaa, nikamwambia nisubiri hapo. Niangalie kama naweza nikapata kitu kimoja wapo kula. Sasa nilipoenda nikanunua vitumbua pamoja na maji. Sasa nilikuwa niko narudia, ghafla tu nikafanya ajali nikapoteza fahamu. Nilikuwa nishamtafuta sana sana. Nilikuwa nashukuru Mungu kuona.
Ndio mimi nilikutokeaga hivi.
Ndio.
Yo.
Nashukuru sana Koko. Nashukuru sana jinsi ulipata moyo kumsaidia kakaangu mpaka hivi tunapoonana. Mungu akulipe brother.
Tutaishi mzuri.
Karibu sana hapo kwa dadangu, ishi kwa amani kabisa.
Bana, mimi niko sawa kabisa. Niko bien.
Sasa
Yeah. Nafikiri ya kwamba hizi ndo results za mgonjwa lab yetu. Tumeweza kugundua ya kwamba kipindi alipozaliwa, alipokaa tumboni mwa mamake kabla hajazaliwa, ndio alipatwa na infection. Sasa infection ndio zikashambulia mishipa ya mantic ambayo inaleta nani kwenye servo yake, ndio maana unamkuta kwa vile pale. Yes, lakini kwa utaratibu wetu sisi hapa tuko na tunaweza tukapata vipimo, lakini kitu kimoja ambacho tuweze tukapata ni kuweza kumtibu. So nafikiria kwamba kuhusikana na matibabu inatakikana aweze kuingia India kidogo kwa sababu ya matibabu. India ndio wanakuwa na matibabu bora macho. Yes, na huko siwezi nikawahakikishia ya kwamba 100% atapona, hapana, lakini kuna uwezekano wake kupona. Yes, nafikiri ndio.
Salome, usikate tamaa. Bado kuna matumaini.
Aka, ata, aka. Mika, ata, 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 andi, kika, mbuhu. Hanananana, hanananana, aduhu, huwa, aleka, kuhauta pale.
Eh.
Nimeka hapa iga.
Na mlikuwa mnakufa nini? Ghorofa. Utafungwa Samba, utafungwa. Utafungwa. Kufungwa. Samba samba.
Humela la be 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 be
Meno. Lakini kupigana inakuwa sio vizuri. Poa, karibu.
Hebu pitisha. Afu niletee kiti.
Samba.
Na niletee kiti, fanya haraka.
Karibu karibu.
Mama anafurahisha sana.
Taratibu.
Utaniumiza Famba.
Basi tupishe tuongee tunaongea.
Kutia chini. Sawa. Sawa, tutakucheki after.
Vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ah, shukuru Mungu.
Naona kama umetulia hapa.
Achana na Famba. Famba noma sana sister. Ah, yaani ukikaa na Famba mwanzo mpaka mwisho yani kucheka tu.
Basi nina habari mpya. Tena njema sana. Kuhusiana na mambo ambayo tulikuwa tuliongea. Nijaribu kuongea na baba na kwa sasa kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo nisingependa kuchosha. Hebu msinitishe tosha. Na kesho safari imeandaliwa.
Kweli. Wise.
Right, guys, time is up. I think it's time to go. Darling Brenda, nakuachia message kuhusu wadogo zako. Hakikisha wadogo zako umewahudumia vizuri, na lolote litakalotokea ni call, tutaimalizia kwenye simu, si sawa? H, mwanangu, mimi ndio narudia. Sina wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri. Kuna dada yenu atashughulikia vizuri. Jambo lolote litakalotokea mtanicall na tuta set mambo yote free kwenye phone, si sawa? Fauzi yuko wapi? Fauz, where are you? What were you doing there?
Dad, I was doing something special for you, you know that.
I'm very late. I'm about to go.
I know that. Sorry, I'm really sorry.
Come on, guys.
So, Dad, how are you going?
You've got to know.
How are you going now?
Because I have to go back. You know, I'm working there.
Who will be taking us out?
Kule ndio natumika wanangu.
Oh.
Kazi nazifanyia kule, si mnajua tena maisha.
Tunajua sana yeye atakuwa anatutoa out, baba.
Don't worry. Baada ya mwaka, miaka miwili nitakuwa nakuja kuwatembelea kama kawaida.
Oh, Dad.
Si unajua tena mama yenu hivyo ananisubiri kwa mkubwa.
Okay, we know, but no way.
Msiwe na wasiwasi, mambo yote yatakuwa vizuri kwa sababu mna dada yenu.
So, what we need? We want some gifts. I think you know that.
What do you want me to give you?
Anything good, Dad. Anything.
Anything?
Yes, anything.
Okay, let me give you a hug.
Oh, Dad.
Come on, I'm gonna miss you too, guys. Don't worry. But I'm in a hurry, so we have to be rush, yeah?
Oh,
Salumu mdogo wangu, nakwenda huko, lakini na imani nitarudi. Baki ukiniombea.
Nisikilize kaka, kila alfa iko na omega, nami Mungu atakuwa sawa. Okay?
Ndio Salum, mimi ndio narudia sana.
Jackson!
Kwa hiyo usio wasiwasi.
Jackson!
Itakuwa vizuri.
Fanya haraka basi, tengeneza gari.
So don't worry. Yeah? Famba! Famba! Listen. I am going back. Listen, I don't want to see anybody in and out like a yo-yo in this house. My children live in the house.
Yo, the how
Okay, you make sure that everybody comes through that gate. You ask that person, who do you looking for and what do you want? Do we understand each other, Famba? I want...
Ana na
Yeah, I told you, don't worry about that. I will get you whatever gift you want, okay? That's okay. You just make sure you do your job like I told you.
no, oh no, no,
Okay? Asipiti mtu pale, Famba. That's right.
yeah.
Thank you very much. Make sure you do your job like I told you to do, okay?
Go do bo bo
All right. Okay, thanks. And take care, yeah? Yeah, I understand. I will give you a gift when I come back. Don't worry about that. Yeah, when I come back, you're going to get your hat, yeah? That's right.
Isha.
Bado.
Na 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 na
Subiri kidogo bwana. Vipi wewe?
Anja.
Sishakwambia usubiri. Vipi wewe, acha kunizingua. Unajua kama sipendi mitani yako. Sina kwambia usubiri sasa. Alafu sipendi utani wako. Hawapi kunguzi. Nikunguzi. Toka toka sasa toka. Toka. Wewe ndio umeleta. Tena ujiheshimu. Ujiheshimu. Utafanya nini? Utaniua mimi? Utanioa? Wewe mjinga wewe. Toka. Toka.
Yes, Daddy. Oh, mbona saa hizi mapema? Mimi bado nilikuwa nalala. Unasema? Kweli? Oh, sawa utakunywa lakini ningependa kuzungumza na kidogo.
Haina shida.
Namaliza kuongea na baba sasa hivi.
Eh.
Tumempigia simu.
Ehe.
Ameniambia kwa kila kitu kimeshindikana.
Kivipi?
Inasemekana Wise hawezi kuona tena.
Kweli? Oh. Wezi hawezi kuona. Wezi hawezi kuona. Hawezi kuona.
Habari zenu?
Salama. Pole na safari.
Asante. Ama kweli nilikuwa nimewamisi sana, na licha na hivyo nilikuwa na hamu sana ya kuweza kuona uzuri wa nchi yangu, na licha na hivyo nilikuwa nikitamani sana kumwona mdogo wangu Salumu, uhensamu wake. Hashukuriwe Mungu kwa kauli ambazo siku zote Salumu alikuwa akiniambia nisiwe na hofu na niwe na uaminifu kwamba Mungu yupo kwa ajili yetu. Leo hii naona, najua ni kitu ambacho kitawashangaza sana.
Kaka, unaona
Mdogo wangu Salumu, amini hichi ambacho unachokiona. Kaka yako naona.
nini?
Hii ni meza na wewe ni Salumu.
Hey!
Salumu, nimeamini maneno yako ulikuwa ukiniambia siku zote kwamba Mungu yupo.
Unaona nini?
Ile ni TV Salumu. Amini kwamba kaka yako naona. Acha kulia. Nazikumbuka kauli zako ulizokuwa ukiniambia kila siku. Nisijali, ipo siku nitaona. Nisikati tamaa. Leo nimekuona mdogo wangu. Nisiwe mwizi wa fadhili wa kushindwa kuishukuru familia hii kwa yote ambayo iliweza kuyafanya kwa ajili yangu, aidha kwa ajili ya familia yetu zote. Asante sana dada, wema wako na utu wako ndio uliosababisha mimi mpaka sasa hivi kuona. Na kule baba hajambo pamoja na mama yenu, na waliniambia niwasalimie sana. Nimeamini nyinyi ni familia yenye upendo wa dhati, na licha na hivyo, hata siku moja sintosahau wema wenu. Salumu mdogo wangu, hamna familia yenye upendo kama hii ambayo niliweza kukutana nayo. Wangapi walitusimanga, wangapi walitunyanyasa, tulionekana hatuna maana, lakini familia hii iliweza kuwa karibu na sisi. Ama kweli mnastahili kupewa asante kwa yote mliyofanya kwa ajili yangu pamoja na mdogo wangu Salumu. Mdogo wangu,
Asante bro.
Ama kweli Mungu amekupa sifa nzuri.